So kitakuwa kifupi, alafu tutashare create another link kwa ajili ya darasa letu hili.
Mm.
So aina ya kwanza ya liquidity nitazisimplify, inaitwa equal high. Equal high. Aina ya pili inaitwa equal lows. Sawa. Alafu aina ya tatu kuna trend line liquidity.
Mm.
Unaona meeting yenyewe ilikuwa imebaki dakika 10 tu hapa. Trend line liquidity,
Mm.
trend line liquidity. Sawa.
Mm.
Yeah, alafu kuna zile high of the day na low of the day tulizosoma kule.
Eh.
Maana yake sasa inategemea pia na nini, na time frame.
Mm. Ndio.
Maana yake high of the day ikiwa kwenye time frame mfano ya monthly inaitwa previous month high au high of the month au high of the week.
Mm.
Sawa?
Mm.
So sisi tutachukulia tu high of the day.
Eh.
Na hizi zinakuwaga tu break of structure za kawaida, ila sasa after choch ndo tunazichukulia kama aina za liquidity, sababu ile choch ndo ina confirm kwamba hii break of structure sio ya kawaida, kumbe bwana hii ni high of the day au ni high of the month na vitu kama hivyo. Sasa tuanze na hiyo ya kwanza, equal highs.
Mm.
Tunakuwa na maana gani? Equal highs unakutana na vitu kama hivi.
Mm.
Unaziona hizo highs zinakuwa kwenye the same level, yaani lazima ziwe zimelingana horizontally. Sawa, imetouch hapa moja,
Mm. Mm.
rudi chini katouch hapo ya pili. Okay, hizi ndio equal highs. Watu naamini kwamba hapo juu kuna stop loss nyingi ambazo zimekuwepo.
Mm.
Why? Because hii watu wengi wanaichukulia kama resistance. That means kuna watu ambao wanasubiri price ikirudi hapa ije ivunje, sawa, wabuy. Kuna watu wanaamini ikifika hapa haitavunja watasell. Maana yake market inachofanya yenyewe haioni hivyo, inachokiona ni stop loss above. So inachofanyaga huwa inaenda inachukua that liquidity ndio ina create high of the day zile, sawa, alafu inarudi ndani tena kuchukua wale ambao wamesell hapa.
Mm.
Maana yake walioweka buy wanakuwa walio buy kwa kusubiri ivunje wameweka stop loss chini, walio sell wameweka stop loss juu. Maana yake zote zinakuwa zimepigwa juu na chini, then baadaye ndo wanaweza wakaretrace kwenye New York session, then ndo wakasell.
Okay. Mm.
You understand? So huu mfano wa liquidity ambayo imechukuliwa hapa ni equal highs, lakini pia inaweza ikatokea kawa na equal lows, maana yake inakuwa hivi.
Mm. Mm.
Sawa. Sorry, nakosea kuzichora hizi kwa sababu kulengesha kidogo ni changamoto.
Mm.
Mfano equal lows kama hizi, si ndio?
Mm.
Hizi ni equal lows kwa maana ya kwamba ukishaona equal lows chini kuna liquidity.
Eh.
So mara nyingi watu tunasubiri liquidity ije ichukuliwe. As I said kule kwenye choch, si ndio? Tulisoma kule kwenye choch.
Mm.
Hiyo ni equal low. Kuna trend line liquidity. Trend line liquidity yenyewe inakuwa hivi. Price ilikuwa ina move chini. Sawa? Maana yake inavyo move chini hapa inatengeneza trend line. Trend line ni mstari huu ambao unakuwa umelala hivi. So because most of people wanaamini kwamba price ikirudi tena hapa, because ilikuwa kile ikitouch trend line ina sell, huwa wanaamini kwamba kila ikifika hapa lazima ita sell. Kwa hiyo wanaweka stop loss zao wapi? Huku juu. Sawa? That means kama wanaweka stop loss zao hapo juu, maana kuna liquidity hapo juu, si ndio?
Mm. Mm.
What happens? Sawa? So what these guys wanafanya ndio ile choch, wanakuja wanavunja hivi juu, alafu wanarudi ndani.
Mm.
Maana yake wanachukua liquidity alafu wanarudi ndani. Okay? You understand?
Mm. Mm.
Kwa hiyo that always happens.
Ndio.
Wanachukua trend line liquidity sababu wengi wanakuwa wanaweka stop loss zao above hiyo trend line.
Mm.
Trend liquidity hatutaitumia sana kwa sababu inaonekana mara moja moja, ila iko highs, iko lows, utaziona nyingi nyingi sana. Okay?
Mm.
Nyingi mno, nyingi mno, nyingi sana.
Ndio.
Understood?
Mm.
So that is very, very important.
Ndio.
That is very, very important. So hizo ni liquidity ambazo ni za muhimu, lakini kuna liquidity nyingine ambayo ni ya kawaida.
Mm.
Unakuta tu market labda ilikuwa inaenda, ilikuwa ina consolidate namna hii, haijatengeneza iko highs wala nini. Ah, umeme umeenda,
Mm.
umeme has gone. Okay, ngoja tumalizie.
Oh, pole.
So inakuja inavunja hivi juu, sawa? Maana yake hii high inaivunja, alafu inarudi chini namna hii, ina create choch, ina retrace, then you sell.
Mm.
This is also is type of liquidity. Hii ndo ile ina create nini? High of the day. Ikiwa kwa chini ina create low of the day.
Mm.
Sisi tumeelewana mpaka hapo?
Mm.
Tumeelewana?
Eh.
Hiyo ni muhimu sana, hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo tumesoma liquidities kama liquidities na aina zake. Kwa hizi sasa unatakiwa kuzijua namna ya kuziapply. Sasa naomba twende tukasome kitu kinaitwa powerful setups. Tulizisoma, si ndio? Au bado?
Mm. Nini power of setup?
Setups. Nisema kuna A and B, kuna stop hunt, alafu inafuata choch, alafu inafuata mitigation au return to order block, si ndio?
Setup. Please. Eh. Mm. Mm.
SMS, alafu nyingine ndo tulisema ya tatu, sorry, SMS, choch,
Mm. Mm.
alafu
Mm.
mitigation pia, hizi tatu.
Yes.
Ngoja twende tukaziangalia kwenye kitabu huku.
Mm. Mm.
Ngoja ni slide kwenye kitabu huku. So ukiangalia hii ni SMS ambayo ni failure swing, inaonekana kama hivi. Market ikiwa inatengeneza high highs, alafu nashangaa market badala ya kutengeneza higher high inatengeneza lower high, lakini pia inakuja inatengeneza lower low.
Mm.
Hii inaitwa shift of market structure. Sawa. Hizi tulizungumzia, bila shaka unakiona kitabu hapo.
Ndiyo. Eh, nakiona.
Fibonacci tulizungumzia.
Mm.
Liquidity hapa sasa itakuchanganya. Liquidity hapa kuna aina tatu, japokuwa wameandika mbili. Kuna buy stop liquidity. Ukiongelea buy stop liquidity tunaongelea zile za juu, maana yake iko highs, high of the day. Sawa? Ukiongelea sell stops liquidity tunazungumzia iko lows, sawa, na zile low of the day au previous month low.
Eh.
Sawa?
Mm.
Kidogo zinakuwa wanafunzi wengi huwa hawaelewi. That's why watu tunaziweka zote kwenye kundi moja instead ya kuzigawa kwenye sehemu tatu. Okay? Unaona kama hapa buy stop liquidity.
Mm.
Unaona kuna iko highs, kuna high of the day, kuna previous day high, kuna previous week high, ambayo hii haina tofauti sana na high of the day. Okay? Inakuwa haina tofauti sana na high of the day.
Mm. Mm.
So you don't need to claim. Hizi zote unazoziona ukiitoa hii iko high. Sawa? Zote hizi.
Mm.
Hizi zote ni zile break of structure ambazo baadaye zikitokea zinakuwa kama break of structure. Ile zikija zika create choch zinabadilika sasa, zinakuwa stop hunting, zinakuwa liquidity. Yaani mfano hivi
Mm.
market ilikuwa inaenda juu,
Mm.
si ndio? I
Mm.
don't know what is this. Inaenda juu hivi, ghafla inakuja kwenye kuchora ina stack kidogo, inakuja hivi,
Mm.
Inaenda juu, alafu baadaye inakuja na create CHoCH. Hii break of structure ya hivi, alafu ikafata CHoCH, alafu ipo kwenye supply, sawa, au demand huku juu.
Ndiyo.
Hiyo huwa tunaichukulia sisi kama nini? Kama stop hunting. So kama ni kwenye lower time frame kabisa unaita high of the day, sawa. Kama ni higher time frame, previous day high and previous week high. Kama ni time frame kubwa.